Mzungu mmoja ametua hapa, anaitwa Enrico Togoni, tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Alipotua mzungu ametokea hapo Kenya tu, akatua hapa, akakutana na hao watoto hapa. Yellow vaccination, mzungu akamuonesha yellow vaccination anayo, kijana akaichukua ile yellow vaccination ya mzungu wa watu, akachukua mpya, akamwandikia, akampiga $50. Na mpya aliyomwandikia hii hapa, amemwandikia exempted to vaccination due to overage, akasaini hapa tarehe 4 mwezi wa 10.
Na ile ya kwake kaichukua.
Ile ya kwake akaichukua hii hapa.
Hebu
Ya kwake alipewa yellow vaccination, alikuwa anayo passport number nini, mtu amezaliwa mwaka 1956, over 60 na automatically nyie mnafahamu kiutaratibu na kisheria kwamba over 60 wala uhitaji, mnajua. Yule mzungu alipotoka hapa Kia, amefika Arusha akaripoti. Aliporipoti tukairusha kwenye WhatsApp group ambayo nyie mko, kuna viongozi wa serikali wako huko ndani, hawa watoto hawajui. Tuliporusha kwenye nani, akatoka tarehe 6 ndiye ameingiza hela serikalini, akachange hapo bureau pap pap pap, akaingiza serikalini. Hii hapa dokumenti yenu ya serikali.
nakuuliza sasa wewe, hii risiti sasa, hiyo risiti hiyo ambayo imelipwa, nimeshaiona baba.
Nikutumia zote.
Hiyo risiti ambayo huyo moja ni over 60, si ndio? Wenyewe tumeona exempted, alitakiwa alipe 20,000, nimechangisha dola
Sawa.
20, nimelipisha 50. Ilitakiwa ipelekwe account benki, kwa sababu si pale, maana yake benki si ni pale pale, kwa hiyo wako pale, silitakiwa tu aende apewe.
Umeona? You see what I'm saying?
Kwa nini kama kitu sehemu ya kulipia iko pale pale, kwa nini imeenda kulipiwa siku ya pili?
Yeah, I will give you. This is the file.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, kwanza nikiri kwamba kiwango ambacho kimelipiwa kwa huduma ya hiyo exemption sio sahihi.
Wanauza
Kama nilivyotamka awali, exemption service inatakiwa kulipiwa dola 20
for life because if I'm, kama nimeshachanjwa na nina kadi ni for life.
That's one, umeshajibu hiyo moja.
Wewe unanipa ingine kwa mpango gani?
Ya pili, sawa eh?
Unaninyang'anya ya kwangu.
Ya pili, sawa eh? Ya pili, kwa nini imekuwa deposited kesho yake baada ya kuona malalamiko kwenye mtandao, badala ingepostiwa saa hiyo hiyo? Kwa sababu nyewe wenyewe mmesema mtu anapewa kadi anaenda kulipa kwenye nini, sio nyewe mnapokea hela.
Kwamba kiutaratibu inatakiwa malipo ya serikali yalipo kwanza kabla hata ya huduma kutolewa, kwamba mteja aweze kulipa malipo ya serikali ndipo huduma ifuate.
Mimi nimeuliza swali hiyo ni sahihi sio sahihi?
Sio sahihi kiutaratibu.
Sio sahihi kiutaratibu. Na huyo aliyebaki na hela hiyo hela kwanza ame overcharge, na uoni inaonyesha nia mbaya eh? Kwanza ame overcharge, si ndio eh? Ame overcharge na bado amelala nayo nyumbani kwake.
Kuchelewa kulipisha malipo serikali sio utaratibu.
Inakuwaje huduma umepewa pesa? Kwanza haruhusiwi kushika pesa mpaka hapo. Haruhusiwi. Inatakiwa akishatoa control number, aliyepokea huduma ndio akalipe kule.
Kalipe.
Alete risiti apate huduma. Kwa hiyo kushika pesa hilo tayari ni tatizo.
Okay, sasa uliokuwa unasimamia ofisi, nani alikuwa ameshika hizo pesa?
Amina Mkindi.
Amina ndio huyo aliondoka.
Eh.
Mtu akiingia Tanzania anachokiona hapa kwa mara, anatua hapa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo image atakayoondoka nayo hapa ndio image atakayokuwa nayo ya Tanzania. Akija anapitia wapi? Hapa. Akipata shida ndio image anayoondoka nayo kwenda nje. Manake tunaiuza nchi yetu tofauti na rais wetu anavyoitangazia, kila mtu anavyo brand nchi yetu. Watu wengine wana brand, wengine wanapaka tope ile brand ya nchi yetu. Sasa tukukubalie kweli upake tope kwenye brand yetu? Tukukubalie? Alafu watu wanasema tu uongo. Yaani kwa mfano bwana mdogo, wewe unaniambia nisiondoke na watu baba. Huyu bwana mdogo alikuwepo ndio kiongozi. Alafu anadanganya hapa wazi. Maana yake unachojifunza ni wako kwenye kikundi cha kuhakikisha wanalinda uovu kwa gharama yoyote. Probably even uovu huo unaanzia hata juu kwa viongozi wao juu, kuanzia kule ofisini kwangu. Kwa hiyo kuna kuwepo na syndicate ndefu sana. Sawa? Nataka mje mnipe na kila mtu huyu ni adhabu gani huyu, na ninapata listi yote, huyu mmeona nini, huyu mmeona nini, na msiende kupendeleana. Sawa?
Kwa hiyo ni Jumatatu tutakuja.
Jumatatu.
Na kila mtu na adhabu yake mezani.
Sawa.
Katika hawa wote walioko hapa.
Naam, tutafanya hivyo.
Sasa wakati wa kuchunguza, Tato mnaweza mkatupa mtu.
Kama la muro, acha tu.
Nataka Tato atupe mtu.
Muro yani tunaomba. Mheshimiwa Waziri, iko hivi, nakuomba tu muro, yani kwetu Kimasai tunasema muro. Muro maana yake ukishaenda na wazee mahali basi ile kiboko unapunguza. Tunaomba tu Mheshimiwa Waziri. Hawa ni watoto hawa, kama watoto wetu tu wasamee tu, lakini waelewe na kuomba sana. Muro maana yake ni unamuomba mzee mwenzako. Muro ni laana akikataa. Sasa huyu ni mzee na mimi ni mzee. Muro maana yake tunaomba wasamee, waambie hao watoto tunafahamu. Tabala waache wazungu wetu.
Kama mwenyekiti wetu wa TATO alivyosema kwamba au alivyotuombea msamaha kwamba sisi ni watoto, lakini nikuhakikishie wewe mkurugenzi wa uwanja, mwenyekiti wa TATO na viongozi wote waliopo hapa kwamba tunaomba msamaha, na kuanzia leo utendaji wa kazi utakuwa wa kufuata taratibu zote na miongozo yote ambayo Wizara ya Afya imeiweka. Utendaji wa kazi utafanyika kwa uwazi. Utendaji wa kazi utafanyika kwa kutumia customer care. Hatupaswi kumwangusha Mheshimiwa Rais, hatupaswi kumwangusha Mheshimiwa Waziri wa Afya, hatupaswi kuangusha wewe Naibu Waziri wa Afya, hatupaswi kumwangusha mkurugenzi wa uwanja. Naahidi kuanzia leo tutatekeleza majukumu yetu yote kwa ufasaha, kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni zote zilizowekwa, na wageni wataweza kufurahia ujio wao wa kutembelea vivutio mbalimbali hapa nchini. Na nakuahidi kuanzia leo hakutakuwa na lawama yoyote au hutasikia kero zote kuhusiana na utoaji wa huduma za afya hapa uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tunapiga magoti mbele yako, tunaomba msamaha sana.
Ilikuwa tuende mmoja baada ya mwingine, tunasafisha hii kitu. Na ukweli wa Mungu, tungewapeleka huko mawilayani huko mkakae mfanye kazi, muone shida, yani muone wenzako na wewe ujue, peleke, si ndio? Lakini sasa baba umewaombea msamaha, nilifikiri kwamba wao wanatambua kosa lao, wameshatambua kosa lao. Kwa hiyo afisa utumishi Wizara ya Afya na kakaangu Amuru, yule dada ambaye tulimsimamisha, si ndio? Tulimsimamisha, you can see, yani ni minor, muacheni arudi kazini, mwambie amesamehewa, si ndio? Sawa. Lakini hii kamati yenu sasa ambayo mmekuja nayo, chunguzeni hizo adidu, iwasaidie kutambua matatizo na namna ya kushughulikia, sawa? Ziwasaidie kufanya nini? Kushughulikia na kumsaidia kila mmoja kulingana na yeye alivyo, si ndio?